Yes sir guys, kwa majina naitwa Gonza MC. Nataka nikufundishe leo jinsi ya kuposti nyimbo yako ionekane worldwide. Yaani nyimbo yako inakuwa kwenye Shazam, inakuwa kwenye Audiomack, inakuwa kwenye all digital platform ambayo hata YouTube unaikuta. Yaani kila sehemu ambayo TikTok nini, yani Shazam, yani kila kitu yani unakuta, yani digital platform zote unakuta nyimbo zako imekaa. Na kufundisha inakuwa ni for free. Unafundishwa jinsi ya kuiposti hiyo nyimbo yako sasa. Haya, unaingia kwa mfano hapa, unabonyeza, unaingia Google. Google unaandika Dapstream. Dapstream. Inakuja yenyewe Dapstream app hapo juu, unaibonyeza Dapstream app, itatokea ina nembo hivi hapa. Nadhani unaiona hii hapa juu, imetokea yenyewe, ni ipo moja, kwa hiyo haitokuchanganya. Haya, unabonyeza hapa Dapstream. Ehe, inatokea kama hii hapa, unaona hii nembo ya Africa, unabonyeza hapa get started. Ukishabonyeza get started, kama ni hapa ukiingia kwenye YouTube MGNT hapa, kama una kazi yako, link yako unataka kuisupport, inakuwa faster, unaweza ukailipia link yako hapa hapa, atakuchanganya. Tuachane na hapa. Hapa unaweza ukalipia. Kama unataka kulipia pale inakuwa vizuri kwamba ile YouTube inakuwa ina support kwamba unalipia akaunti yako inakuwa iko juu viral. Kwa hiyo ukilipia pale kwa mfumo wa YouTube akaunti yako inakuwa viral afu inakimbia kweli yani. Kila mtu anaweza kuiona akaunti yako. Tuachane na hapo, turudi nyuma tukuonyeshe. Hapa kuna marketing, kuna video production. Kwa leo nitafundisha audio distribution ambao audio production, yani na post nyimbo audio tu. Haya, unabonyeza hapa audio stream. Ukishabonyeza audio stream inakuletea hivi. Hapa inakuja album title. Unataka hiyo album yako iandikwaje? Kwa mfano mimi naandika Gonza MC feat Jubil Natural. Umeona? Haya. Hapa panaandikwa record label, your artist name. Unaandika jina lako la usanii. Kwa mfano mimi naandika Gonza MC. Hapa product hapa unaacha tu, usiandike EP. Kama ni EP sasa ndo zile nyimbo zako zote unaziweka hapa. Kwa mfano hapa ni single. Kwa hiyo single nyimbo moja na post. Kama ni EP naandika hapa nyimbo 8, nyimbo 5, nyimbo 3, unabonyeza EP. Kama ni album unabonyeza kwenye album, inakuwa nyimbo nyingi. Nadhani tumeelewana. Hapo unaweka method language. Language unaweka Swahili. Swahili. Unaandika product year, unaandika mwaka huu 2025. Hapa product line, umeona? Production line. Hapa unaweza kaandika singeli. Umeona? Main artist unaandika jina lako tena la usanii Gonza MC. Umeona? Hapa kwenye futures achana na hapo. Hapa kwenye futures achana nacho. Unakuja hapa release. Unakuja hapa release date. Hapa bonyeza tu kama alivyokuandikia tarehe 6, bonyeza hiyo hiyo tarehe 6. Hapa tena kuandikia tarehe 6, bonyeza hiyo tarehe 6, ambao ndo hii release date ni muda ambao unataka nyimbo yako iachiwe. Lakini sana sana wanakuwa wadhaifu kutokana na wanabidi wakague nyimbo yako. Kwa hiyo inaweza ikachukua almost wiki mbili wakague nyimbo yako. Haya, original release date. Unaangalia original release date. Mimi nitaweka tarehe 10. Haya, primary genre. Hapa unaweka, msikize kwa makini, unaweka country. Unaweka country. Hapa sub unaweka tena singeli. Umeona? Sheka singeli, huku pengine hamna shida, unabonyeza next. Afu nimesahau. Unakuja hapa upload artwork. Hapa unaweka cover ya nyimbo. Kwa mfano mimi nimeweka hii hapa. Cover ya nyimbo hii hapa. Sorry, kutakuwa na ads kama hizi zinasumbua sumbua. Subiri imalize. Bila kusahau jamani, pale ukishaeka unabonyeza hii hapa, unabonyeza add. Ina upload mpaka iandike chini complete hapa. Mpaka iandike chini imeandikwa completed. Baada hapo ndo narudi tena kwenye next. Haya. Hapa choose file. Hii nyekundu imeandikwa choose file, unaibonyeza.
Unakuja hapa media picker. Unaangalia ile nyimbo yako ilipo. Nadhani tumeelewa eh? Unaangalia ile nyimbo yako ilipo. Kwa mfano mimi naandika Tulia. Naitafuta nyimbo imeandikwa Tulia. Naitafuta hapa nyimbo imeandikwa Tulia. Ila I think ipo kwenye WhatsApp. Sijui naipata. Ngoja niangalie WhatsApp. WhatsApp media audio sent, Tulia hii. Oh, document iko wapi? Hapa document Jikombati. Okay. Sorry kwa kuwachelewesha, nyimbo naitafuta. Tulia. Sorry kwa kuwachelewesha jamani. Kama mimi unavyoona navyosumbuka hapa, unaweza kufanya hivi, njia nyepesi ili usije ukateseka. Unarudi tena kwenye faili lako, unaitafuta nyimbo yako hiyo. Si inaitwa Tulia. Tulia. Unaweza ukai move to. Kwa mfano hapa hii Tulia nitaimove kwenye download ili niweze kuipata kule kirahisi. Narudi tena kwenye application yangu, nakuja kwenye download. Ubaya nyimbo inatakiwa iwe kwenye mfumo wanaotaka wao. Mfumo gani wanaotaka wao? Wao wanataka mfumo wa wave na MP3 tu. Watu itafute Tulia, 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 Tulia. Tulia, Tulia, hii hapa unaiupload mpaka iandike complete hapa. Hizi zinasumbua hizi.
Oya shehe. Oya mzee baba.
Hapa inaandika mpaka ina uploading hapo. Hapo ishaandika complete. Do you want to add custom TikTok display to that time? Unaandika, unabonyeza yes. Haya. Start time weka masaa 10 na start time iache tu. Usije ukachanganyikiwa ndugu yangu. Wewe start time iache. Ukishaiacha grain. Hii grain unaweka tena country. Haya, print. Print iache kama ilivyo. Hivi hapo unapobonyeza vyote. Kuna application context, kuna potential ads na clean. Bonyeza potential ads kama hii niliyo select hapa. Unabonyeza tap, inakuletea huku. Hapa unaweka 24 hours to 48 distribution ambayo inakuwa 0 shilling. Hapa ni 1 shilling unalipia baba. Unabonyeza next. Alafu unabonyeza next. Kitu kinaingia kwenye store. Kwa hapo inaingia kwenye store. Ukitaka ujue kama kweli imehakikisha imeingia kwenye store, unaingia kwenye album.
Oya shehe. Unasikia? Bwana ule sister nimemwagiza kuku watatu.
Ukishaingia kwenye album unaona kitu ulichokipost. Umeona hii hapa?
Nimemlipa 22,500, sawa?
Gonza MC feet Jubinacha. Hii hapa.
Na maana kuku watatu kwa 7,500 inakuja 85,000, sawa?
Hii hapa. Hii ulaaniwe nishaiposti, sambaratisha moyo wangu nishaiposti, kaniweza nishaiposti, Gonza feat J Combat nishaiposti, Gonza MC Mama, Gonza MC Stella.
Na kuku jelo na 15,000, lakini kaniletea kuku wawili. Kaniletea wawili mie.
Yes, asante kwa kunishiriki. Just subscribe nikufundishe jinsi ya kuposti video kwa kutumia Dapstrem.
Kwa nilikuwa naomba huyu baba niongee naye kwa sababu maana mimi sina tena sina tena hela ya nauli.
Ni rahisi sana. Alafu usichosahau kwamba Dapstrem lazima ujiunge pia na kama profile yangu hapa unavyoiona.
Mimi bodaboda niletee. Sasa wao ndo wameniambia sana, nataka niongee naye
Unajiunga na jinsi ya kupata hela. Tawafundisha ukisubscribe account yangu nikufundisha jinsi ya kupata hela.
Ukifika kwake pale unipigie mimi niongee naye.
Umeona hii sehemu iliyoandikwa wallet. Hii wallet mimi nimesha withdraw jana. Nime withdraw jana hela zote. Hii wallet ndio inakuonyesha jinsi ya kupata hela. Asante kwa kushiriki, usisahau kusubscribe channel yangu, naitwa Gonza MC. Tukutane katika video nyingine ya kuwafundisha jinsi ya kuposti Video.